I am a son to Reverend Ngatia. I am a son to Reverend Ngatia. I was planted from Deliverance Church Mikindani. So siwezi sahau kumtaja. Bwana Yesu asifiwe. He's a father who has mentored me and planted me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kila mahali nikifika mpaka nitawaambia ya kwamba mimi si mtoto wa Bishop Mark, mimi ni mtoto wa Reverend Ngatia. Reverend Ngatia ndio ni mtoto wa Bishop Mark. For me, I am planted by Reverend Ngatia and I honor him. Me and my family, we submit under him. Bwana Yesu asifiwe. And we are very, very happy. We are very happy. And God has blessed us. In Mazeras, God has blessed us. We have 7 years in Mazera and he has blessed us. Bwana asifiwe. Hallelujah. When you come to Mazera one day, you will see that 7 years of blessings. Just 7 years. Salimia mtu mwambie 7 years with God's miracles. Amen. Na leo nataka nazungumzie tu kuhusu kukumbukwa, Mungu anayekumbuka. Mungu anayekumbuka. God that remembers. We have a God that remembers. Hallelujah. Salimia mtu mwambie Mungu wetu huwa anakumbuka. Salimia mtu ambaye haamini, kama unaona sura yake imekopeli, mwambie Mungu wetu hukumbuka. Hallelujah. Mungu ambaye tunamtumikia huaga anakumbuka. Hamjanielewa. Mungu ambaye tunamtumikia huwa anakumbuka. Marafiki, wanadamu na kila mtu, inafika mahali wanaweza wakakusahau na wakakutenga, lakini Mungu, asili ya Mungu ni kukumbuka. Anasema hivi, asili ya Mungu tunayemtumikia ni kukumbuka. Kumbe yale yote ambayo umefanya katika maisha yako, wakati mwingine unavunjika moyo, lakini Mungu ambaye tunamtumikia na kumwabudu, kila kitu ambacho umefanya kwa dunia hii kiko kwa kumbukumbu zake, na siku moja huyu Mungu hukumbuka. Na hapa leo kuna mtu atakumbukwa. Nasema hapa leo kuna mtu atakumbukwa. Nasema hapa lazima kuna mtu atakumbukwa. Sio wote. Salimia mtu mwambie Mungu hana hitaji na mtu yote, anahitaji tu na mimi. Haleluya. Inafika mahali hautaki kuangalia wengine wanasema nini, kwa sababu unajua wewe mwenyewe ile investment umefanya kwa Mungu, unajua vile mwenyewe umemsubiri Bwana. Kwa hivyo anapozungumza na watu wote, wewe wachana na watu wengine, wewe tembea ukiwa peke yako. Nasema tembea ukiwa peke yako. Nasema tembea ukiwa peke yako. Nasema hivi, tembea ukiwa peke yako. Investment za maombi ulikuwa ukiomba peke yako. Investment za kumtumikia Mungu kanisani ulikuwa ukifanya peke yako. Investment za kutoa ulikuwa unafanya peke yako, ukimsubiri Mungu. Wewe subiri wewe peke yako. Haleluya. Mambo ya kuangalia watu wengine ndio imetuchelewesha wokovu. Mungu hafanyi kazi na watu wengi, anafanya kazi na mtu. Natamani awe ni wewe. Nasema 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 hivi, natamani awe ni wewe. Amen. Nataka nisome vitabu kidogo tu halafu tuendelee. Nataka tuanze na Zaburi, samahani, Mwanzo 40:14. Mwanzo 40:14. Kama umefika sema amen. Mwanzo 40:14. Amen. Tusome pamoja. 1 2 3 twende. Are you seeing that word? Mention me to Pharaoh and get me out of this prison. Hey, wanadamu. Salimia mtu ambie wanadamu. Angalia mtu ambie mwanadamu. Salimia mwingine mwambie wanadamu. Hey, angalia vile huyu jamaa analalamika. Hebu tusome tena. Angalia, but when all goes to, sijui kama mnasoma. Haya tusome, but just mention me. Hallelujah.
Imagine I have interpreted a good dream to you and you have excelled. You are going to your place of destiny. Hallelujah. But when you are back there, please mention of me. Hallelujah. Salimia mtu mwambie mnaweza sahau watu wanadamu. Msalimie tu mwambie mwanadamu unaweza nisahau. Hallelujah. Baada ya kufanya mambo mazuri, nataka ukumbuke ni wangapi ambao umewasaidia kwenda kwa destiny zao, lakini wanapofika wanakusahau. Hallelujah. Wangapi umewatengenezea project nzuri safi sana, wakapata project alafu wakakusahau. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekuwa marafiki zako na wakaconnect, wakaolewa mbele yako, halafu wakasema hawatembei na singles. Unawajua? Hallelujah. Nataka kupanga harusi. Hapana. Hiyo ni ya singles, mimi I'm not part of that. Kwa sababu amen, amevuka. Hii inaniuma sana. Ninapoangalia kitabu huwa inaniuma. Kama haikuumi ni wewe. Mimi ni mwanadamu, inaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Mwanadamu alisahau. Salimia mtu ambaye mwanadamu alisahau. Angalia mtu ambaye mwanadamu alisahau. Jeremiah 15:15. Nataka nikaondoe kwa wanadamu leo kwa sababu wanadamu huwa wanasahau. Are you in Jeremiah? Jeremiah 15:15? Tusome. For you these are the things we need to take them to God sometimes. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo, unaona ni mambo mengi? Hapana. These are the things you need to take them to God. Bwana Yesu asifiwe. These are the very important things we need to take them to God. When we take such things to God, number one, you need to know that human being forget, just be good. Human being forget, just be. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu husahau, wewe kaa tu, wewe kaa mzuri. Haleluya. Hata wakikusahau, usiangalie masahau yao, wewe endelea na kuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu husahau, wachana nao, endelea kuwa mzuri. Hallelujah. Another thing you need to know that you need to help others win and celebrate them. As a believer, help others win and celebrate them. Don't complain. Don't be a believer who complains. What God hates is complaints and murmuring. Hallelujah. Why people spend a lot of time at the place of battle is because they complain so much. The children of Israel, 40 years in the wilderness. Why? They were complaining. God hates complaints. I said God hates complaints. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anachukia watu wa kulalamika. Haleluya. Watu wa kunung'unika, watu wa malalamiko. Be contented and be happy where you are. Salimia mtu mwambie wachana na kulalamika. Wewe tumika tu. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na kulalamika. Wewe endelea kumtumikia Bwana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Another thing you need to know that you need to don't complain, just remain faithful to God. Don't complain. Kulalamika kwa watu. Oh, dada fulani alikuja tu juzi, yeye ndo anapata heshima. Mama fulani tu alikuja. Don't complain. Hallelujah. When you are serving God, just serve God. Don't complain. Angalia mtu mwambie don't complain. Hallelujah. You don't need to prove to people. When you are serving God, you don't need to prove to people. You serve. Hallelujah. You don't need to prove to anyone when you are in church. Just serve. Hallelujah. When you are doing ministry, you don't need to complain. You just serve. Angalia tu mtu mwambie serve. Angalia mwingine mwambie serve. Yeah, just serve at your capacity. Don't complain. Don't complain. Na hizi ndio vitu ambayo imefanya kanisa iko na negative competition. Why? We complain. We compare ourselves with other people. No. When you are a child of God, you don't compare. You are unique at your own. I said you are unique at your own.
I said you are unique at your own. I said you are unique at your own. There is no comparison for any other person whatsoever. You are very, very original. You are not counterfeit. Hallelujah. You don't need to compete with anybody. Hapana, because where you are going, it's in the arms of God. Hallelujah. Hallelujah. Last one that I want to tell you that give people time to mistreat you. Give people time to mistreat you. Hallelujah. Give people time. When people are mistreating, just give them time to mistreat you. Wacha ku complain. Look at Joseph. Joseph is being mistreated all over. Hallelujah. But he kept cool. Brothers mistreat him. Potiphar's wife mistreat him. Even the cupbearer mistreat him. But this young man stood and said, you can just mistreat me the way you want. But what I saw will not take me from where I am going. Bwana Yesu asifiwe. I know where I am going. Hallelujah. I know where I am going. So when you mistreat me, you are elevating me quickly to go where God wants me to go. Hallelujah. When you despise me, it's okay, but I know where God is taking me. When you look at me and bring me down on your eyes, God is about to remember me. I said, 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 God is about to remember me. I don't care how people will mistreat me today, because I know when the time of honor comes, they will bow before me. Hallelujah. When that time comes, they will just bow. Hallelujah. The attitude of Joseph is the attitude of every believer. Hallelujah. That who believes in God should hold on. Hallelujah. What I saw is what I will be. Hujanielewa. Kile niliona ndicho ambacho nitakuwa. Hamjanielewa. Kile ambacho Mungu alinionyesha nikaona ndicho nitakachokuwa. Nasema hivi, kile ambacho niliona, hakuna mwanadamu, hakuna mchawi wala mganga ambaye anaweza akazuia kile nimeona. Maana mwanadamu huona peke yake. Kama umeona greatness, hakuna cha kukutatiza kwa hii dunia. Nasema hakuna cha kukutatiza. Niko na mambo matano alafu niketi. Sina mambo mengi. Niko na mambo matano, four things. Four things that make God remember you. Mambo matano ambayo yanaweza mfanya Mungu akakukumbuka. Mambo matano. Ya kwanza. Ya kwanza. Hallelujah. Haya mambo matano ni ya maana sana kwa maisha yangu. Nimeona kwa watu wengi ya kufanya kazi. Hallelujah. Number one, consistency in serving. Consistency in serving. Hallelujah. Consistency. Salimia mwambie consistency. Angalia mwambie consistency. Hallelujah. Si ya kufanya leo alafu uache, hapana, ya kuendelea. Ile huduma Mungu ameweka ndani yako, anataka uifanyishe mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho amekiweka ndani yako, anataka uwe unakifanyia kazi. Mungu hawezi kupa talanta alafu ulale nayo, hapana. Ile talanta ambayo Mungu amekupatia. Wengine talanta zao hata ukimwambia arukeruke hawezi kurukaruka. Haleluya. Hata ukimwambia kuja sweep church hawezi, si hataki, lakini kuna vitu zinafunga. Haleluya. Kwa sababu kila mtu ana talanta yake kanisani. Salimia mtu mwambie kila mtu ana kazi yake kanisani. Angalia mtu mwambie kila mtu ana kazi yake kanisani. Salimia mtu mwambie kila mtu ana kazi yake. Mshike kidogo mwambie kila mtu na kazi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine yeye akiosha choo baraka zake zinashuka. Akiosha tu choo, hata kama milango ilifungwa inafunguka. Akiosha tu choo, hajui kupiga gita, hajui kufanya chochote, hajui kuimba, akiimba sauti lake linatisha, lakini akishika na aanze kumop choo tu, mbingu yake inafunguka. Haleluya. Yaani akiosha choo alafu akitoka nje, wow, Thank you Jesus, you have given me energy. Mbingu, nasikia school fees mtu amelipa kule. Haleluya. Tenda inapatikana pale. Haleluya. Kwa kuosha tu choo mambo yanafunguka. Mwingine yeye akija tu akiabudu. Haleluya. Akiabudu. By the way, I love your praise and worship. Can we celebrate the praise and worship team? They are neat. Bwana Yesu, they are neat, they are smart. Na hakuna mambo mengi, ni kuabudu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inatakikana. Wakiabudu tu hapa, unaona milango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine yeye hawezi hata kuabudu, hawezi hata kushika microphone, mikono anatetemeka hivi. Akija akifika hapa hivi atapiga mara 7. Hawezi kufanya chochote. Ukimwambia hata aseme Bwana asifiwe hawezi. But kazi yake ni kuangalia, asema hizi speaker naweza nunua full set. Hiyo ni kazi yake, iko kwa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ai, hii kanisa inatakana ifanyweje? Tujenge gorofa. Yeye iko kwa moyo wake na hang'ang'ani na mtu. Kila mtu yuko na mahali kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kazi yako, ukiona TV zinatakana 7 katika moyo wako, hiyo ndo kazi Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Usishindane na watu, wewe fanya. Hata wasipofanya, wewe fanya peke yako. Nasema wewe fanya peke yako. Hata wasipofanya, wewe fanya. Salimia mtu ambaye haina haja ya mashindano. Ukiona huo ni mzigo wako, fanya. Na sio mchungaji, usisumbue mchungaji, wewe fanya. Mwambie mchungaji, I think I need to give you 1 million. Wewe peana hela kwa sababu kazi yako ni hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote yanatakana kuwe na consistency. Angalia mtu mwambie consistency. Angalia mtu mwambie consistency. Haleluya. Kila kitu unafanya, na kama ni ushering uwe na consistency. Haleluya. Si unafanya kesho alafu haya mimi wao watu basi kila siku mimi ndo fanya na consistency and love what you are doing in church. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unaenjoy kazini inatakana uwe mara mbili vile ambavyo unaenjoy kanisa. Na hii ndio siri wa wokovu wengi hawana. Haleluya. Kile ambacho unakifanya kazini unatakana ukifika hiyo nguvu uifanye double. Kwa sababu tunaabudu Mungu mwenye wivu. Salimia mtu mwambie Mungu wetu ana wivu. Angalia mtu mwambie Mungu ana wivu. Hallelujah. Consistency, consistency in serving. Consistency in serving and also in serving others. Bwana Yesu asifiwe. Serve others. Serve others. In the same consistency, serve others. Look at the book of 1 Samuel chapter 17, 32. Chap chap. Unaona masaa. 1 Samuel. Are we there? 32. Bwana Yesu asifiwe. Are you looking at the screen? Bwana Yesu asifiwe. Na vile ndugu amesema, the Lord who rescued me from church. The Lord who rescued me from Are we seeing the consistency of David? Bwana Yesu asifiwe. He was building up. God was building David up. Hallelujah. That today I want you to kill this bear, tomorrow this lion, because I am preparing you to kill Goliath tomorrow. Hallelujah. When you have consistency, this God will remember you at your top battle. I said he will remember you at your top battle.
I said he will remember you at your top battle. When everybody is running away from it, he will make you stand firm and he will come for your rescue. Hallelujah. He remembered David at a very, very big battle. May God remember you at your top battle. I said, may God remember you at your top battle. I said, may God remember you at your top battle. Hallelujah. As you are fighting small battles today, tomorrow you will engage to your final battle, to your place of highness. Hallelujah. Because this one was a story changing moment. Hallelujah. Ya kwamba kwa simba, kwa dubu na kwa vitu vingine hapa katikati, Mungu alinitoanisha. So when he looked at Goliath, he did not see a mighty man. He saw an animal. Hallelujah. Because he was a man who was dealing with big animals. Bwana Yesu asifiwe. So when he looked at him, he said, I killed a lion. Why? Why? Because the Lion of Judah lives in me. Hallelujah. It was not a coincidence, hapana. He managed to kill the lion because the power of the Lion of Judah was in him. When you understand whom you are in Christ, you will win big battles. I said, when you understand whom you are in Christ, you will win big battles. Jehovah remembers the people who understand themselves. I am not just a clerk, hapana. I am a child of God and I win battles because not by mighty, but by the power of God. Hallelujah. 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 He looked at him and said, I have consistency in battle. I have consistency in serving God. I was in the bush. He fought for me. And even here today, he will fight for. That's why he said, you are coming with so much stuff, but I'm coming to you in the name of the Lord God Almighty. Hallelujah. You will win that battle. I said you will win that battle. I said you will win that battle. I said you will win that battle. I don't care what it is, but this God who remembers, he will remember you in the battle that you are passing through today. I said he will remember you at that battle. I said he will remember you at that battle. Angalia mtu mwambie, kwa hili Mungu atanikumbuka. Hallelujah. Just we need consistency. David had consistency. Number 2, patience in his divine assignment. Patience in his divine. Hallelujah. Patience. Believers, we need patience. Hallelujah. Waokovu tunahitaji subra. Hallelujah. Hapa ndipo tunakuwa na shida mingi sana kwa wokovu. Tunajilinganisha na watu wengine. Usiwahi jilinganisha na mtu. Nitarejelea, usiwahi jilinganisha na mtu. Nasema hivi, usiwahi jilinganisha na mtu. Hallelujah. Usijilinganishe na mtu. Wacha mtu aishi maisha yako, ishi maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu ambaye ishi maisha ya kwako. Na hapa kwa hii divine nini, kuna watu wengi sana wametoka nje ya kukumbukwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wametoka nje. Hebu tusome just the same. Genesis 40:14. Tuanze na Genesis 40, 41 verse 1. 41, sorry, sorry please. Genesis 41 verse 1 inasemaje? Tosha. After 41 verse 1 inasemaje?
Amen. Now, that is the record of Joseph. After he had interpreted the dreams. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But he waited for. Hallelujah. Ukumbuke alikuwa amemwambia huyu kabera, akamwambia ukifika huko nikumbuke. 2 years yeye amenyamaza. Hallelujah. But this young man Joseph was doing the same things. Bwana Yesu asifiwe. He was helping people. He was leading people just in the same. Imagine you are in a praise and worship team. You are expecting so much from God, but things are not happening. This is my word for you today. Have patience. Hallelujah. Have patience. Hallelujah. Wewe unaomba na ni muombezi. Unajua inafika mahali waokovu wengi wanakuwa washirikina ikifika mahali kama hapa. Tunakosa uvumilivu. Na nilikuwa naambia mtu, nilikuwa naambia in another church ya kwamba waokovu wengi wamekuwa washirikina. Salimia mtu mwambie waokovu wengi wamekuwa washirikina. Msalimie mtu mwambie waokovu, mwangalie kwa sura mwambie waokovu wengi wamekuwa na washirikina. Kwa sababu wanajaribu tu hapa kidogo, wakiona mambo hayaendi, anasema naenda mahali fulani kaombe. Ukitoka kanisa moja na uende kanisa nyingine, si kwa ajili ya kitu chochote ila kusema hapa hakuna upako, wewe ni mshirikina. Hamjaelewa? Yaani utoke tu hapa ama utoke hapa alafu uende kwa muombezi ukaombewe. Kuna watu wanapenda sana kule Mazara, najua nyinyi mko vizuri. Anatoka kanisa anaenda anaombe. Salimia mtu mwambie ukiona mtu kama huyo ni mshirikina. Mwambie tu kwa sura, mimi ndo nimekutuma, hata usiwe na ukiona mtu kama huyo ni mshirikina. Haleluya. Nataka tu mwambie huyo mtu ni mshirikina. Ukitoka hapa na uende mahali kwingine uombewe, these are pastors all of them. Alafu toke hapa uende uombewe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tena urudi, wewe ni mshirikina. Najua hayuko hapa. Naongea mambo ya ni story tunawapatia. Hawa wako kule Mazera kule ndio tunapambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ale nyinyi najua hamfanyi hizo vitu. Nyinyi ni watu wa deliverance, watu wa kuabudu na hamna hizo story. Jipigeni makofi. And you know hawa watu huwa wanasumbua sana. Hao nasema wale wa Mazera wanasumbua. Pastor utakuja Mazera utawaambia wananisumbua. Kwa sababu unaombea mtu akishakakaa ameenda kuomboa mahali fulani. Sasa unajua naye Mungu hashiriki utukufu wake na wanadamu. Sasa ukitoka hapa na uende pale, mwisho utavunjika moyo, utaacha kanisa kwa sababu wewe si muumini. You know the word believer. Believer stays there for 38 years until Jesus comes and rescued that person. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. A believer can wait at the beautiful gate until Peter and John comes. Hallelujah. That is a believer. A believer does not look at the condition. A believer can stay. They are lepers. They stay, four of them. They say, we are staying here until when God comes, and then they enter in the enemy's gate and they eat. That is a believer. A believer will wait. I said a believer will wait. I said a believer will wait. I said a believer will wait. And these believers, they excel and they get blessed because they are believers and they believe in their God. And when you believe in your God, you shall mount up like an eagle. Hallelujah. Hata kama mambo haifanyiki, nitasubiria tu. Ukiwa na 22 years, I want a person who is very rich with a lot of money. I don't want to struggle in my marriage. Hallelujah. Unachora mpaka mume ana degree. Unakaa ukifika 27, Mungu, bado nasubiria. Ukifika 38, ai, hajakuja. Ukifika 35, ai, nataka tu yoyote Mungu. You are not a believer. Even at 35 years, still wait at the thing that you saw. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifikisha 35, wewe endelea kusubiri. When you ask for great things, you need to have a great patience. Hallelujah. If you are waiting, if you want big things, you need to have a big faith. Hallelujah. Say, I want to be a billionaire. Salimia mtu, if you want to be a billionaire, you must start tithing as long as where you are today. Hallelujah. Salimia mtu, if you have to want to become a billionaire, lazima uwe tither. Bwana Yesu asifiwe. Because the other billionaires in the other clubs, what they do, you cannot do. They can give their children. Hallelujah. They can give their children. Wewe unaweza toa mtoto wako? Salimia mtu ambaye unaweza toa mtoto.
Sasa kama unataka kuwa billionaire, ushindane na the other club. If you don't do that, just know that you will have pressure, you have sukari, you have kila kitu kwa mwili wako, ndio upigane na ufalme wa giza. Wakati mwingine ndio maana unasikia mtu ametolewa hii, ametolewa kwa sababu gani? Because you are fighting in a world that you don't understand. In church, you are a worshiper, but you are not a tither. Tithing is fighting against the principalities and powers. Hallelujah. So you can have those billionaires with shortcuts, lakini wewe utakuwa unateseka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because the secret is there. I can still understand the king of Moab. The king of Moab saw that the war was so much. Akafanya nini? Akamtoa mtoto wake pastor na akampeana kama sadaka. Watoto wa Mungu wakachanganyikiwa wote. Na hiyo ndio inatendeka mpaka leo. Watoto wa Mungu wanachanganyikiwa because they have no consistency but they want to be great. Ai, hapana. If you have no consistency, greatness itakuwa inakuchokesha. Nasema itakuwa inakuchokesha. Nasema itakuwa inakuchokesha. Have consistency in the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Have things. When you look at these people, they had consistency. Hawa watu tunasoma kwa Biblia, but they had consistency in the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Salimia mtu mwambie consistency and patience. Hallelujah. David says in the book of Psalms, Psalms 40, from verse 1 and 20, I waited upon the Lord. Hallelujah. That patience, I had shocks to wait upon the Lord. Hallelujah. What did the Lord did? And he heard my cry and he picked me up. If you want to be picked up, you must have patience. Hallelujah. You must have patience. Have patience. Hallelujah. Salimia mtu mwambie lazima uwe na uvumilivu. Angalia tu mtu mwambie lazima uwe na uvumilivu. Hallelujah. Yeah. Those that are not married, if you want to get married, you need to have a lot of patience. I remember I dated a girl. Ile ya kuwa tutaoana, si ile ya kwenda nje, ile ya kuwa tutaoana for 6 years. For 6 years mimi basi ni mtu wa maombi tu. Hapa room, mara nimeenda Bible school, mara nimeenda wapi, niko na msichana. Kumbe mimi na date mtu mwenzangu anakunywa tu maji. Na mimi nimesema niko na mchumba. Ni ngumu sana. Alafu nakuja naambiwa, hey, my friend, you have been in church all through, hakuna chochote, wewe unataka kuoa nani? Na akaenda na jamaa mwingine hivyo hivyo tu. Na nikaendelea kuhubiri tu. Unaachwaga na Mungu wako. Haleluya. Tena yule mtu ambaye alimwambia achana na huyo kijana ni mtu ambaye ninamuinterpret from England. A friend of mine ninamuinterpret mzee. Kumbe ndo anamwambia wachana na huyo kijana. Huyo kijana hakuna mahali ndo. Yeye kazi yake ni kuinterpret hapa alafu na kuenda tu Bible school. Kazi yake itakusaidia nini? Akaja akaniacha tarehe 30 mwezi wa 11. Nakumbuka vizuri sana, nikasikia vibaya sana. So I prayed for 3 days. Si hata si maombi, kulia tu naumwa. Am I ugly? Am I dull? Am I stupid? What is happening in my life? And then the other year, mwezi wa kwanza, nilikuwa nafundisha Bible school. Nikawa nafundisha darasa lingine kwa pastor wengine rafiki yangu. Nikaona msichana mrembo sana, nikasema I have to revenge. God, I need this girl. Mwezi wa pili akakubali. Nikamwambia I'm not looking for a fiancé. Inafika wakati you don't look for a fiancé. I'm not looking for a fiancé because fiancés, they hurted me so much. I'm looking for a wife. Mwezi wa pili. Mwezi wa nne babangu akaenda kwao akatoa mahari. Mwezi wa nane tarehe 2 the same year nikaoa. I'm not complaining. I'm not a very beautiful girl. Very beautiful, very beautiful. Alikuja hapa siku nyingine, very beautiful, very high. Mimi sisumbuliwi na mke wa mchungaji. Sina pressure. I am very happy at home. Hallelujah. Why? Because I just waited upon the Lord. Na kile ambacho nilikuwa naking'ang'ania ningekipewa ningelia. Kuna vitu zingine wakati mwingine Mungu anakuondolea ndio akupatie the perfect will. Kuna vitu zingine wakati mwingine na akiviondoa huwa vinatumiza sana. Haleluya. Wakati vinaondolewa tunaumia sana. Lakini nataka niwaambie hivi, let it go. Let it go. I say let it go. Hallelujah. Let it go. Ukiachilia tu, God will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tumesema tuko wapi sasa hii? Tuko Psalms 40 verse 1. Mmesoma, haya tusome.
I waited. Are you seeing that? I wish I had time. Look what is happening there. I waited patient for the Lord. He, hallelujah. That means when you are waiting upon the Lord, sometimes he knows that you are waiting. Hallelujah. The only thing that he does not turn quickly, he looks at your motive before he turns to you. Hamjanielewa. He looks at your motive before he turns to you. This God that we are serving is not a bobobo, apana. He is a God who understands your heart and reads your mind. Bwana Yesu asifiwe. He is a psychologist by profession. Original psychologist. He understands you. Bwana Yesu asifiwe. So he looked at you and said, if I give this person 10 million today, he will run away from church. And then I'll wait. Wait until you grow. Hallelujah. One day I was in a prayer center. Nikamwambia, ai, sasa tulikuwa tunafundishwa mambo ya ujinga. Ai, imani wakati mwingine tunateseka. So yule tulikuwa naye tulikuwa tunaomba tupate magari. Sasa nikaanza kuomba tupate magari. I was around 23 years. Naombea gari. Then one night God told me, now you are looking for a car. Do you have a driving license? Nikanyamaza, nikaachana na mambo ya ujinga. Nikaachana kabisa. Imagine you hear God telling you, okay, you are looking for a car. Do you have a driving license? And you think, oh, wacha tu driving license. Hata Mungu akinipatia gari leo, nitaifanyia service na mimi. Ngoja mwanzo nianze kuombea yale nahitaji. Mungu nisaidie nikutumikie for now. Wakati ukifika, Mungu atakuwa amenitengeneza. This God is a God of order. Angalia mtu mwambie God is God of order. Salimia tu mtu mwambie God is God of. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda maisha mosmos. Usifanane na mwingine, ishi maisha yako. Haleluya. Ishi maisha yako, na hapa ndipo ambapo tunakuwa na shida na wokovu. Haleluya. Ukiona mtu anabadilisha kusongwa kila siku, achana naye, mwache asongwe. Hujui ni kwa nini anasongwa. Wengine wanasongwa kwa sababu wakati wakiwa wadogo, unaona mama anasonga akiwa na 30, 40 years, ni kwa sababu akiwa mdogo kwao kulikuwa na shida mingi sana, hata alikuwa anakata nywele. Sasa akiwa 40 years ndo ni wakati anaso. Sasa ukianza wewe uko na 20 na yuko na 40 unataka kushindana na yeye, utaumia. Hallelujah. That's why the young girls, they just want to imitate people and they end up sinning in the church because you are competing with people who pass through hell. Wacha watu waishi vile wako leo. Wewe anza kule mwanzo. Nasema anza kule mwanzo. Nasema anza kule mwanzo. You will defile yourself and you will never reach where they are. Wengi ambao they are making up even here in church. Ukiwafuata historia yao, watakwambia nilitembea kwa umri wako, nilikuwa natembea nanuka majasho na hakuna mwanaume alikuwa ananisongelea. Ndio unaona mama msichana anakaa mpaka anafikisha 30, unaona anangojea Bwana. Hapana, ananuka majasho, wanaume hamuendei, lakini anamngojea Mungu, Mungu awabariki. Wanapobarikiwa wanakaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie kuwa na patience. Haleluya. Amen. Kama unabarikiwa sema amen. Ay, masaa imeisha. Masaa imeisha. Number three. Number three, eh? Holding on divine covenant. Holding on the divine covenant. If you want God to remember you, hold on the divine covenant. Look at the book of Psalms chapter. Tusome pamoja. Hebu tusome pamoja. Not Psalms. First Samuel. First Samuel chapter 9 verse 1. First Samuel chapter 9 verse 1. Si tunaweza soma pamoja? First Samuel chapter 9 verse 1. Tusome. Amen. Amen. Thank you. Second Samuel chapter 9.
This is what I wanted. 1, 2, 3. Tusome tena kwa sote kwa nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now there was a covenant between Jonathan and David. Saul wanted to kill David. Jonathan intervened and they made a covenant. Bwana Yesu asifiwe. They become one. They made a covenant. Bwana Yesu asifiwe. Now, Jonathan is dead. Saul is dead. But there is a remnant. But David does not understand where this person is. Bwana Yesu asifiwe. Now here David is asking. Ukishuka hapo chini kuna mtu anaitwa Ziba come to the picture. Na anasema ya kwamba kuna mtoto wa Jonathani ambaye alivunjika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaishi Lodbar. Haleluya. Kwa sababu ya yale maagano ambayo alikuwa amefanya, hakupata amani huyu mfalme mpaka huyu kijana akaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Anything that you make today as a covenant before God, kama haya maagano ya wanadamu wawili yanaweza kumbukwa, agano lako na damu ya Kristo ina uwezo wa kumfanya Mungu akukumbuke. Haleluya. Kama maagano ya Jonathan yaliishi mpaka wakati ule, kuna uwezekano mkuu sana ya kwamba lile agano ulilolifanya na Yesu Kristo likalete kumbukumbu kwa macho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Litaleta kumbukumbu. Imagine amekuwa mfalme, anamuita, anasema okay, kuna mtu ananisumbua katika moyo wangu, na akaagizia akaletwa. Haleluya. Kwa sababu ya ile kumbukumbu, huyu kijana anaitwa Mephibosheth akaketi kwenye meza ya mfalme. Kwa sababu gani? Baba yake aliyafanya maagano na watu wakubwa. Nataka nikwambie hivi, chochote ambacho unakifanya kwa nyumba ya Bwana kitakusaidia wewe na uzao wako. Nasema kitakusaidia wewe na uzao wako. Nasema kitakusaidia wewe na uzao wako. Yaani watoto wako hawatateseka hapa duniani. Wajukuu wako hawatateseka hapa duniani. Watu wa ukoo wako hawatateseka hapa duniani. Maana unapomtumikia Mungu inakuwa kumbukumbu kwa Mungu. Sababu ambayo inanifanya kuwa na bidii sana kumtumikia, hata si chochote, huwa naambia watu, hebu fungua Isaiah 54 verse 10. Huwa naambia why I am serving God, not because of anything in this world, because I've searched in the scriptures, nikaona hizi vitu zote hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeangalia nikaona, imagine ukikufa unazikwa, halafu kile ambacho umeacha nyuma watu wanaenjoy. Msha realize hiyo kitu? Hallelujah. Ndio maana nimeangalia wazungu nikaona wazungu wakifikisha 78 years they don't go so much for material. Sisi tukifika hapo ndo tunataka tu grab kila mahali. Hebu tusome hii alafu ndo hapa ndo kitu ya maana iko katika maisha yako yote. Tusome 1 2 3. Are you seeing? Are you seeing the covenant of peace? Bwana Yesu asifiwe. The difference between a believer and the people of the world is the peace of God. Bwana Yesu asifiwe. The difference of a believer and the people of the world is the peace of God. Kama hauna amani ya Mungu, hauna tofauti na mtu ambaye haamini Kristo. Hapa ndipo kuna challenge katika maisha yako. Kama kuna kitu kinakusaidia kama mwokovu, si pesa, maanake kila mmoja anakuwa na pesa vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamtumikia Mungu, mwambie Mungu, agano lako la amani likae ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata hili agano la amani, milima italala. Haleluya. Hali ngumu zitalala. Magonjwa hayatakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Why magonjwa yanakuwa exalted sana? Ni kwa sababu tumekosa amani ya Kristo. Haleluya. Mungu atuajalie tuwe na amani ya Kristo.
Nasema Mungu atuajalie tuwe na amani ya Kristo. Nasema Mungu atuajalie tuwe na amani, kwa sababu ni agano. Na Yesu Kristo akasema amani ninavyowapatia sio kama ulimwengu unavyopeana. This is a very very expensive asset in your life. Inua tu mkono sema, Bwana Yesu, nipatie amani ya moyo kwa jina la Yesu. Amen. Celebrate Jesus. Hii ndo kitu peke yake tutashindia watu wa mataifa. Mtu asikudanganye. Kama ni hela, kuna watu wa mataifa na hela kukushinda. Si ni kweli? Kama kuna magari, wakija na yao hapa, sisi tutakimbia na hizi zetu. Hallelujah. Watu wa mataifa, they have big things. But we need to enter in the realm ya kwamba now hata kama tuko na material thing, lakini kuna kitu tunawashinda. Ndio hawa watu watamtaka Mungu wetu. Hallelujah. Even those that are working, wewe unajua kabisa bosi wako ana mashida, halali usiku. Hallelujah. Unahitajika uwe na amani. Hiyo amani akikuona uko nayo, atakuuliza, wewe mbona hauna stress? Na mimi napata pesa nyingi kuliko. Utamwambia amani. Amani ya Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu. And this is what it's just like every believer must be seeking for this thing. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo tunatafutana na pesa tu, ukipata pesa halafu. Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna kitu ya maana ambayo kila mwokovu anataka anakuwa nayo ni amani. Na hii dunia inatafuta hii amani na haipati. Hallelujah. Haipati. That's why they grab money, they grab shambas, they do all those they even kill. But at the end of the day, they are just there. Hallelujah. So tofauti ya mwokovu si kupiga haleluya na kucheza kanisani. Tofauti yako wewe na unbeliever ni amani ya Kristo peke yake. Hamjasema amen mzuri. Hallelujah. I don't have money, yes, but I look a billionaire inside. Hallelujah. Because I have assurance of eternity. One day I will be with my Father. So I have boldness in me. Bwana Yesu asifiwe. And that is what the church needs to seek for. Hallelujah. Seek the kingdom of God and all its righteousness. And then Paul says, the kingdom of God is not eating and drinking. Bwana Yesu asifiwe. But peace in the Holy Ghost. We need that. I said we need that. Amen. Hey, jamani. Masaa imeenda. Obedience to divine instruction. Obedience to divine. There is divine instruction. Obedience to Genesis chapter 6 verse 14. Haraka haraka kwa sababu ya masaa tusome pamoja. Inasemaje? 1 2 3. Did not did he did it. Bwana Yesu asifiwe. Noa alije? Salimia mtu ambaye Noa alijenga. Alipokuwa akijenga ilikuwa kama ujinga. Si ni kweli? Imagine mnaambiwa hatuna sauti, jenga, na akajenga. Bwana Yesu asifiwe. Alipojenga Mungu akamwambia chukua viumbe, akachukua. Haleluya. Alipochukua, it is until it came to verse 8 ndio Mungu akamkumbuka tena Noah, verse 1. Akamkumbuka Noah kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi, any investment that you are doing in the kingdom of God, just do it with your whole heart. Nasema hivi, kile ambacho unakifanya kwa nyumba ya Mungu, kifanye na moyo wako wote. Nitarejelea tena, kile ambacho unakifanya katika nyumba ya Mungu, kifanye na moyo wako wote. Salimia mtu mwambie kifanye na moyo wako wote. Angalia mwingine mwambie kifanye na moyo wako wote. Haleluya. Nataka niongezee hivi, wakati unapofanya kitu na unaona kama wengine wana sita sita, hata hiyo assignment yao ifanye wewe. Hamjanielewa? Ukiona watu wana sita sita, unajua ni tunaenda katika nyakati za mwisho. Kuna watu wabishani sana.
Haleluya. Ninazungumza watu wa Mazera. Kuna watu wabishani sana kanisani. Na hii nyakati za mwisho kuna vitu ambazo Mungu ataachilia kwa mtu. Anakupatia opportunity, usipoifanya analeta mwingine anayefanya vizuri kukuliko. Haleluya. Yaani Mungu anakupatia opportunity, ni haraka haraka unapewa opportunity. Usipoifanya kuna watu wanakuja wanaifanya vizuri. Sasa wewe kazi yako unabaki na kiwaru na kuumia na kusema wengine walikuja juzi na wanajifanya. Wataka waifanye nini? Waacha wajifanye. Si ulipewa opportunity ukaichezea. Watu wataifanya vizuri. Ndio maana unapopewa opportunity, do it in your best. Hallelujah. Ifanye vizuri. Salimia mtu mwambie ukipewa opportunity ifanye vizuri. Angalia, msalimie mwambie ukipewa opportunity ifanye vizuri. Haleluya. Ukipata ka upenyo tu ka huduma, wewe fanya vizuri ionekane. Mtu atasema, oh, unajua napenda kuonekana. Nataka nionekane na mbingu. Hawa wanadamu akiona ni shauri zao, lakini as long as mbingu inaniona nitafanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitafanya zaidi. Nitafanya. Salimia mtu mwambie nitafanya zaidi. Angalia mwingine mwambie nitafanya zaidi. Haleluya. Napofanya zaidi, hii mbingu huwa inaona watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati ambazo kila mtu anatakana awe very attentive na kile kitu anafanya. Haleluya. Fanya kwa ajili ya Bwana. Hao wengine wachana nao. Watu wengine they don't matter. Unapofanya chochote, fanya kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Zipo baraka nyingi sana za Bwana, na ninatamani siku ya leo wakati unapobarikiwa ya kwamba mbingu itakukumbuka kwa yale mambo umeyafanya. Nasema mbingu itakukumbuka kwa yale mambo umeyafanya. Nasema kuna watu hapa, hii mbingu itawakumbuka. Inua tu mkono, tangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chochote nimekifanya katika huu ufalme wa Mungu, E Jehova, kanikumbuke, kanikumbuke kwa maisha yangu, kwa kazi zangu na kwa biashara zangu. E Jehova, wacha neema yako ikanikumbuke. Uliyemkumbuka Daudi, ukamkumbuka Yusufu. E Jehova, kanikumbuke. Ondoa kila roho ya hofu ndani yangu, ukanikumbuke kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Celebrate Jesus as we usher in the man of God.
Asante sana mchungaji, thank you so much. Naomba tu appreciate mchungaji kwa neno ambalo tumepokea asubuhi ya leo. Amen, amen, amen. Na ninaomba, yani unatamani Mungu akukumbuke, akukumbuke katika jina la Yesu. Amen. Tunaenda kuingia kwa sehemu ya kumwabudu Mungu na matoleo yetu asubuhi ya leo, nikiamini ya kwamba tumejiandaa vizuri. So nitaomba timu ya uimbaji wasongee hapa mbele tunapojiandaa kwa sababu ya matoleo. Wewe ambaye ni mgeni, kuna namba tutaweka kwa screen. Hiyo ndio namba tunatumia kwa sababu ya kutoa sadaka na kutoa fungu la kumi kama uko nayo. Na pia kama ni mgeni, kuna bahasha tuko nazo hapo, ndio huwa tunaweka fungu la kumi, na kisha nitazipokea hapa mbele na nitaomba pamoja na wewe. Kwa hivyo naomba tu ukiwa umeshikilia sadaka yako mkononi vizuri. Sadaka, kuna sadaka unajua kwamba hata